Covered by the blood of Jesus.
Kila mmoja ndani ya chini ya sauti yake kufunikwa na damu ya Yesu.
Asante Baba. Yes Lord. Baba, tuko mbele yako Jehova Jire.
Damu ya Yesu, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus.
Acha damu yako ambayo ilimwagika Golgotha ikafunika mahali hapa, ikatawale mahali hapa. Nguvu zako za Roho Mtakatifu zikatawale mahali hapa. Kila yote ambayo sio kiri jina lako ishindwe na kuondoka muda kama na huyu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh Jésus, Roho Mtakatifu, oh katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Ebeneza. Asante Yesu.
Asante Bwana.
Pray for those who are in Congo right now,
Asante Baba. Yes Lord.
those who are under war and fighting.
Asante Yesu.
Pray, especially those in Goma, Bukavu, Uvira,
Baba, asante. Baba, asante.
Bunia, all those areas.
Tuko mbele yako Baba.
Lift your voice and pray. And tell the Lord, Dieu, Papa, nous prions pour Congo, oh Dieu, ceux qui sont, Jésus-Christ, aujourd'hui à Uvira, ceux qui sont à Goma, oh Dieu, fais des grandes choses, Papa, protège les gens qui sont à Goma, oh Dieu, des armées.
Baba, tuko mbele yako Baba, hatutachoka na kuita jina lako mfalme wa ajabu. Tazama tunakuonyesha Baba mahali petu Jehova Rafa, leta amani, leta usalama Baba, komboa nchi yetu mwamba wa salama. Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa, hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Ni wewe mweza yote Baba.
Papa, ceux qui sont à Bukavu, ceux qui sont à Uvira, ceux qui sont à Bunia, oh Dieu, protège, protège, Papa, protège tes enfants, oh Dieu, les armées, oh Dieu, c'est toi qui amèneras la paix au Congo.
Tembea Jehova Jire, tembea Adonai, tembea El Shaddai, tembea mwamba wa salama, leta kimya, leta usalama katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba, amani na usalama wako tu ndio tunaomba Yesu.
Ni Baba Mungu peke yake ndio ataweza kimya kwenye East ya Congo.
Asante Yesu, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Baba.
Only God who can bring peace in the east of Congo.
Na ukiomba uamini, Baba anatenda.
And when you pray, you believe that God will do it.
Wewe mwenye uko kwenye mitandao, ombea Congo, ombea East Congo na Mungu atatenda.
You on social media, pray for the east of Congo, and God will do it.
Kana Baba.
Tunamshukuru Mungu kwani saizi anagusa Congo.
Asante Yesu.
We thank God because He's touching Congo right now.
Asante Bwana.
Nous nous sommes venus l'adorer aujourd'hui,
We came here to praise Him today.
Asante Bwana.
mais ceux qui sont là-bas,
Asante Bwana.
But those one there,
Asante Bwana.
Dieu va les toucher.
Mungu awaguse.
Quand nous adorons Dieu,
When you praise Him,
Asante Bwana.
quand nous dansons pour lui,
when you dance for Him,
Dieu touchera.
God will touch.
Asante Baba.
Yes, He will.
Asante.
Ndiyo atafanya.
Amen.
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 Thank you very much for interceding for Congo.
Asante kwa kuombea Congo.
As we came a little bit late because of the weather,
Tulikia kwa muda mrefu juu ya klima.
it's been really cold, a lot of snow from US to here in Canada,
Kwa baridi na snow,
but God has been good to us.
lakini Mungu iko mwema kwetu.
We're ready to praise Him.
Tuko tayari kwa kumtukuza.
Right now, we're going to call the choir to come.
Taita kwaya na ikuje.
We're going to dance for the King of Kings.
Tutachezea mfalme wa falme.
We're going to dance for the Lord of Lords.
Tutachezea Mungu wa Mungu.
Are you ready to praise Him?
Uko tayari kwa kumtukuza?
Amen.
Choir, please come.
Amen. Amen. Amen.
Karibia na uko na kalame Mungu. Karibia na uko napiga makofi. Karibia na uko na mshukuru Mungu kwa yote yenye alifanya toute la semaine. Choir, please, we are ready.
Hallelujah. Amen. Amen. May we please be on our feet as we praise Jesus Christ. Amen.
Tambira Jehovah, Tambira Jehovah, Tambira Jehovah, Tambira, Tambira Jehovah, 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 Tambira Jehovah.
Hatumchezee mtu wa dunia,
We're not singing for human being.
Tunamchezea Bwana wa majeshi.
We're dancing for the Lord of Lords.
Kwani Biblia imetuambia wawili ama watatu wakikusanyika, iko katikati yao.
Because the Bible is telling us when one or two are gathering, He's in their midst.
Shi tuko wa mingi sasa hapa na yeye iko, tuna danse. It's for his glory.
Yes.
For him, because he's right here. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen. Amen, amen, amen.
Continue our praise and worship. I believe it's time for worship. We're gonna go with the choir. We're gonna go deep. You praise him. You tell him thank you because you're here. You're not special compared to those who are not here anymore. By His grace that we are here. See what He's done for your life. Go deep and tell Him thank you for what He's gonna do in 2026. Tell Him thank you. Choir, please lead us in a deep worship. Amen. Kama unaweza piga magoti, piga magoti. Kama utainua mikono, inua mikono. Kama utalala chini, unamuadore vile. Karibu.
Baba, Baba, pokea maabudu ya watoto wako Jehova Jireh. Pokea maabudu ya watoto wako kama na Yesu.
I will adore him. I will adore him. He has promised he will never fail. His faithfulness is forevermore. His faithfulness is forevermore. He has promised
Msaada wa karibu, unastahili nyota ya asubuhi. Papa, nous t'adorons. Papa, nous te glorifions. Papa, nous te magnifions. Alpha et Omega, celui qui a les yeux comme une flamme de feu, celui qui est placé au milieu de sept chandeliers d'or. Les anges, les archanges se prosternent devant de toi, ô Dieu vivant, ô Dieu d'amour. Nous t'élevons aussi, ô Dieu, pour tes merveilles, pour ta présence, Jéhovah Shammah, Jéhovah Rohi, Jéhovah Shalom. Tu es là, Jésus, au milieu de nous. Merci pour tes anges. Merci pour ton Saint-Esprit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, King of Kings. You are here, Jehovah. We bless you. We trust you. You say in the word, "Trust in the Lord and lean not on your own understanding. In all thy ways, acknowledge God and he will direct thy path." We acknowledge your presence. We acknowledge your leadership. You know the shortcut of our happiness. You know the shortcut of our financial breakthrough. You know the shortcut, oh Lord Jesus, of marriages, of blessing, of healing. Lord Jesus, at this time, whoever is sick, watching by the television, touch, oh Jesus. Touch, King of Glory, Jehovah Rapha. As we worship you, we know you are moving and you are touching. Unagusa watoto wako, wagonjwa wanapona saizi. Papa, uko puissant. Papa, uko unique. Papa, Mungu wa Sayuni uko hapa. Papa, Mungu wa watoto yangu. Oh Jésus, Mungu wa Pastor Simon, Mungu mkubwa, Jehova, tuseme nini? Tunakushukuru in Jesus' name. Tumshangilie. Clap our hand out. Clap for the choir. Hey, that was amazing. Kwaya nzuri, kwaya ya maajabu Mungu anaiutilize. Mupige kwa mikono kwaya kidogo.
Clap the choir, clap the choir.
Mungu awaongezee mafuta.
Pour more oil.
More anointing. More anointing for our choir. Be blessed, choir. God is gonna remember you. Choir,
Choir,
umetubariki.
God blessed us.
Na Mungu awabariki.
And may God bless you.
Amen.
Amen.
Muda wetu unaendelea.
Our program continue.
Tutaenda mara moja ku vipindi vingine vya kusikia neno la Mungu.
Gonna go It's time to hear the word of God.
Tutaenda kumkaribisha. We're gonna pray for the word of God.
Tutaombea neno la Mungu.
I'm gonna call the brother to come and pray for the word of God. Brother,
Tutaita kaka yetu ataombea neno la Mungu.
yeah, please. Please, brother.
Karibu kaka.
Ask God to feed us. Man shall not live only by bread, but by the whole word which comes from the mouth of God. So we wanna hear from him. So ask him to talk to us, to give somebody joy, to deliver somebody today through the word. Please, brother. And then the pastor utakaribia, akimaliza omba mara moja, tunaingia ndani ya neno.
Let's bow our head down in prayer. Abba, I come before you. I say thank you for your amazing and your wonderful Lord. I say thank you, O Lord, for you knew of this day before the creation of the world, O Lord, and you anointed it and you blessed it, O Lord. For scripture says, "For man shall not live by bread alone, but by every word that comes from your mouth, Elohim." Jehovah, as we're about to receive your word today, O Lord, I welcome your Holy Spirit. I invite you to come and use the man or the speaker of the day today, O Lord. Use him as your vessel, O Lord. With You said in your house there are many vessels, vessels of good and vessels of honor, O Lord. Jehovah, may you use him to speak to us, O Lord. Jehovah, let the word that's going to be spoken to us, O Lord, let it be a word of revival. Let it be a word to strengthen us, O Lord. Jehovah, I glorify your name, O Lord, for I believe everything that shall be spoken here today, O Lord, will be a message to revive a dead soul, O Lord. Jehovah, I glorify your name, O Lord. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe.
Praise God.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen to the glory of God.
Tunamshukuru Mungu sababu ni mwema.
Thank God because He's great.
Kila leo fadhili zake ni za milele.
Each day and forever.
Tunasema tena asante kwa kwaya yetu.
Thank our choir again.
Mungu aendelee kuwabariki.
May God continue to bless you.
Endelea kuombea mafuta ambayo Bwana aliandaa kwa ajili ya maisha yako,
Continue to pray for the oil that God has prepared for your life.
Sababu ni hiyo peke yake itakusaidia katika kila kitu yote.
Because the only one who will help you in everything.
Kila leo nakuwa nakuambia
Each day I tell you
kile ambacho unapofanya kwa ajili ya Yesu Kristo,
what we do for Jesus Christ,
kazi hiyo ambayo unayoifanya juu ya Mungu,
the work that we're doing for God,
hiyo ndiyo malipo yako ambayo itakusaidia kwa kila kitu yote ambayo unaifanya.
That's what's going to be your payment in everything you'll be doing.
Ukikuwa mwanafunzi
If you're a student
na unaendelea kumwimbia Mungu, wakati watu wanabarikiwa na sauti yako,
and you're singing for Him, when people get blessed because of your voice,
Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa ajili ya nyimbo ambayo uliimba.
The Holy Spirit work in the song that you sang.
Jua ya kwamba Mungu ataenda kulipa katika kazi yako ya masomo unayoifanya.
Know that God's going to bless you in your works, your school work.
Najua naongea na watu.
I know I'm talking to some people.
Mara nyingi watu wengine wanasikia haya ya kusema siwezi kufanya hiki kwa ajili ya Bwana,
A lot of time people are shy to do the work of God,
lakini haina maana, Sababu wakati watu wa dunia wanayafanya mambo ambayo isiyompendeza Mungu,
but it's not important. Because when people are in the world are doing things that are not pleasing Him,
wanakuwa hadharani,
they are just doing it.
Wanafanya kitu yote kwa wazi.
They do it freely.
Kwa nini wewe mtumishi wa Mungu ambaye unamtumikia Mungu aliye mbinguni
Why you as a servant of God who working for Him,
utaogopa kufanya kazi ya Mungu?
You be scared to do His work?
Usiogope,
Don't be afraid.
Bwana anakujua
God knows you
na atafanya kazi.
And He will do great job.
Mara nyingi shetani anakuwa hapendi tutumie hiyo ambayo Bwana alitupatia,
A lot of time devil doesn't want to do what God wants us to do.
Ndio maana tunakuwa tukiogopa,
That's why we get scared.
Unasema
We say, "Oh,
nifanye nini?
What can I do?"
Lakini kila kitu yote tunaifanya kwa utukufu wa Mungu.
But we do everything by His glory.
Acha jina lake libarikiwe.
Let His name be glorified.
Kuna kitu tunaingia katika neno letu ya siku ya leo.
We're going to enter in our word of today.
Unajua hapa duniani kila kitu ambacho tunakokipata, kila kitu yote ambayo unaifanya
You know, in this world, everything that we're getting, everything that you're doing,
ni Mungu ndiye anaruhusu uifanye.
Is God who's allowing you to do it.
Na wakati unapenda kutoka katika mahali ulipokuwa zamani
And when you decide to move on from where you were before,
na unamfuata Yesu Kristo, kuna vitu ambavyo napenda nikufunulie, unapasha kwenda nayo ndani,
and you follow Jesus Christ, there are things I want to show you that you have to work with.
sababu Hiyo vitu ndiyo nini? Ndiyo silaha.
Because those things are the one who can guide you.
Na neno letu la leo ni kuwa rafiki wa Mungu.
And the word today is to be a friend of God.
Ukuwe rafiki wa Mungu,
Be a friend of God.
Sababu rafiki ni kitu moya ya samani, Na mimi napenda nikubebe katika mwendo ambayo unayookoka.
Because a friend it's something very important. And I want to show you if you're a Christian.
Wakati unaokoka,
When you're a Christian,
Na kumwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako,
And to believe Jesus Christ as your Savior,
kuna vipindi vitatu ambavyo unapasha kuvipitia.
There's three things they have to go through.
Na hiyo vitu vitatu ndio tutavisoma siku ya leo.
And those three things are the ones we're going to read today.
Wakati unaokoka, unamwamini Yesu Kristo,
When you become a Christian and believe in Him,
unaacha kila kitu yote.
You leave everything.
Hapo hapo mara moja unageuka kuwa mtoto wa Mungu.
At the same time, you become a child of God.
Amen.
Amen.
Iko kama vile mama unabeba mimba
It's like a mom becoming pregnant.
Na unafika unazaa.
It's time to give birth.
Wakati unazaa, huyu mtoto unazaa ni mtoto wa mama,
When you give birth, the child that you give birth to your child, The child of a father.
mtoto wa baba. Vivyo hivyo, wakati unaacha dhambi, unaingia katika mapenzi ya Mungu
Same way, when you leave the sin, and you become doing the will of God and walk with Him,
na kutembea na Mungu, jua ya kwamba mara moja umezaliwa.
You have to know that you're already born.
Na wakati unazaliwa, unakuwa mtoto wa Mungu.
When you were born, You become a child of God.
Bwana tusaidie.
Amen.
Mtoto katika maisha ni yule ambaye unasaidia, unamkulisha chakula, unamfanya kila kitu ya kumnadha, sababu aende anafikia kipindi yenye iko tofauti.
The child in this world, the one you help, you feed them the food, you do everything, So they can become and grow.
Na sisi watoto, wakati unatoka huko, unakuwa mtoto wa Mungu, unakuwa mtoto wa Yesu Kristo.
And that's when we come from there, you become a child of God, You become a child of Jesus Christ.
Mara moja unafanya nini? Unatembea katika hiyo neno ambayo inaisikia kila leo.
You start walking the word that you hear each day. Amen.
Sababu hii neno ya Mungu ambayo tunakupatia kila leo, na level ambayo ukingali nayo, uko mtoto, Ni sisi tunakulisha chakula, Na chakula cha uzima
So this word of God that we're giving you each day, the level that is still on, still a child. That's to feed you. And the forever food
ni neno ambayo imeandikwa katika Biblia.
Is the word which is written in the Bible.
Ndio maana unasikia kila leo tunafika hapa,
That's why each day we come here,
tunaisikia neno la Mungu.
We hear the word of God.
Huwezi kuzaliwa na hukule chakula.
You can't be born without eating.
Hauwezi kuwa Mkristo unaamini na uisikie neno la Mungu.
You can't be a Christian but you don't listen to the word of God.
Sababu kupitia kuzaliwa kwako kuwa mtoto,
From getting born and be a child, You will grow.
utakomaa. Na wakati unakomaa, utatoka kwa hiyo level ya mtoto,
And when you will grow, come from the level of being a child
unafika mara moja kuwa mwana wa Mungu.
And become a child of God.
Haleluya.
Amen.
Najua nasema na watu.
I know speaking some people.
Level hautabaki kuwa mtoto kanisani.
You won't be the level of being a child in the church.
Sababu ukibakia kuwa mtoto kanisani, wakati neno inahubiriwa, iko mfupa kwako, Hautaikamata vizuri, Haujue uende wapi Na haujue urudie wapi.
If you stay being a child in the church, when they preach, it's a bone. You won't take it good. You don't know where to go. You don't need to come back.
Ndio maana unajikutana Wakristo wengine wanaendelea kuwa watoto.
You see a lot of Christians, They keep being kids.
Ulizaliwa kuwa leo, Uliacha dhambi na ukamfuata Yesu Kristo, lakini unataka kuwa na maisha ya kitoto katika maisha ya kwenda mbinguni.
You were born to be here. You left sin and you follow Jesus Christ. But you want to remain being a child in the journey of heaven.
Hapana,
No.
Unapaswa kupiga hatua.
You have to decide.
Na level ya pili ambayo tulifikia yako, unakuwa mwana wa Mungu.
And the second level, You become a child of God.
Sababu wakati ulikuwa mtoto, ukishapanda unakuwa kijana, si ndio wanaita youth?
When you're a child, When you grow up, you become a youth.
Na tunaweza sema unakuwa mtu mzima, Sababu mtoto mdogo, kadiri unamulisha, wakati unatoka ku level,
You become a normal person. So a child, the way you feed them, when they go into different levels, become a normal, like a big person.
unakuwa mtu mzima, Unaanza jua jinsi ya kutafuta na kushughulika kwa ajili ya maisha yako.
You start looking for your life.
Maisha ya kiroho, wakati tunakomaa, hujali tena kukulishiwa neno, Ni wewe kusikiliza neno, na hii neno unaisikia kila leo ikusimamishe, Sababu katikati yako wewe ndio kunatoka wale wanabii, ndio kunatoka wale waimbaji,
Spiritual life, when you grow up, you don't need to be fed. It's for you to hear This word I hear today make you stand up. Because in you is where it comes prophets, is where the singers come from.
Ndio kunatoka hiyo karama ambayo uko nayo.
When you get what you have,
Ni kusema hauko mtoto tena, Unakuwa mtu mzima.
means you're no longer a child. You become a big person.
Haleluya.
Amen. Amen.
Naisema kwa njia rahisi ili tuelewane.
I'm giving it in easy way so you can understand.
Na mwile hatua ambayo unakuwa mtu mzima, wakati unaifanya kazi ya Mungu,
And when you become a big person, when you work for God,
wakati unatembea na dunia, kuwa na angalisho, sababu hiyo muda unafikia, hiyo level ambayo unakuwa, ndiyo shetani anapigana naye kila leo.
when you work with the world, be very careful. But at that time you have, the level you are in, the level that the devil work for.
Njo anapenda usitoke mahali uko, juu ndio ufikie kile ambacho Mungu anakutayarishia.
So you don't want to move where you are, So you can get that God planning for you.
Wakati unakuwa mtu mzima,
When you become a big person,
ndipo unaifanya kazi ya Mungu, sababu Biblia inatuambia tuwafanyie Mungu kazi wakati tungali vijana.
it's when you work for God. So the Bible is telling us, let's work for Him when we're still young.
Kama hiyo muda wa ujana uyapita, kunakuwa ingine mambo inakuja, uzee.
If you don't have that time, another time which is coming, Old, becoming older.
Katika ujana,
When you're a youth,
angalia kitu ambayo unaifanya.
Look what you're doing.
Tunaifikia kuneno yetu ya siku ya leo.
We are talking about the word of today.
Ukishakuwa mtoto wa Mungu, ukishakuwa mwana wa Mungu, ulikuwa mtoto ukakomaa, unakuwa mwana wa Mungu.
If you're already a child of God, you're a child. You grow up now, you become a child of God.
Kitu inafuatia sasa kwa hiyo level ambayo unakuwa, ndiyo étape ya mwisho ambayo inatufanya tuende mbinguni,
What you should do on that level, that's the last step which is taking us in heaven.
Kuwa rafiki wa Mungu.
Be a friend of God. Amen.
Vipindi hivyo vitatu katika maisha ya kiroho ndiyo itakusimamisha kukufikisha mahali hapa tunaifikia.
All those three steps in the spiritual life, That's what's going to help you to get the level that we are in.
Kama hauyajua kusema ya kwamba ni nini ambayo unaweza kuifanya katika maisha ya kesho,
If you don't know what should I do in tomorrow's life,
ni level yenye uko nayo ndio utajiandaa.
It's the level that you have.
Na hii level ambayo kuwa mwana wa Mungu, kuwa rafiki wa Mungu,
And the level you have to be a child of God, be a friend of God.
Sababu ukikuwa rafiki wa Mungu,
Because if you become a friend of God,
hapo mwisho ndio utaona makuu ya Mungu.
At the end it's going to see His glory.
Hapo ndipo utaona mkono wa Mungu.
At the end you're going to see His hand.
Hapo ndio muda wa Mungu anafanya kazi.
At the time you guys start working,
Unajua ya kwamba uko na rafiki.
You don't have a friend.
Rafiki ni mtu ambaye anapokea kitu kwa rafiki yake kirahisi.
A friend is one who receive something from a friend easily.
Rafiki yako anaweza kuja anakulilia, Utamjibu kwa haraka kushinda gisi mtoto anaweza kakwambia.
Your friend can come and cry to you. You give quick than a child, Than how a child can tell you.
Nasema na mtu,
I'm telling some people,
kuwa rafiki wa Mungu.
Be a friend of God.
Wakati unakuwa rafiki ya Mungu, ndipo utaona makuu ya Mungu, ndipo utaona nini?
When you become a friend of God, it's when you see His,
Utaona mambo yako yote yanafanya nini, yanaendelea.
When you're gonna see things start working.
Usipokuwa vile, hakuna kitu utafanya.
If you're not like that, Then nothing you're gonna get.
Utakuwa unaomba kila leo, lakini itakuwa nguvu, sababu level ambayo uko ndani haikuruhusu kuwa karibu na Mungu.
You'll be praying each day, but it will be hard. Because the level that you're at is not letting you to be close to God. Amen.
Tutasoma mfano mmoja katika Biblia inatuambia nini?
I'm gonna read one example In the Bible.
Ukisikia habari ya Lazaro,
If you hear the story of Lazarus,
Lazaro alikuwa rafiki wa Mungu.
Lazarus was a friend of God.
Dada yake wakati alienda akapagala Yesu mafuta, Lazaro ndiyo dada yake alipagala Yesu mafuta, alikuwa kahaba. Hello. Katika Biblia inatuambia nini?
In the Bible, It's telling us Lazarus, He was a friend of God.
Lazaro alikuwa rafiki wa Mungu. Sasa dada yake Maria
His sister Maria,
walikuwa wakimpenda Yesu.
They were loving Jesus.
Hakukuwa watoto wa Mungu, lakini walikuwa rafiki ya Yesu.
They weren't the children of God, But they're friends of Jesus.
Lakini Maria dada yake akasikia dada yake, kaka yake Lazaro amegonjwa.
But Mary, He came and said, Lazarus is got sick.
Lazaro akagonjwa, lakini walisikia habari Ya kwamba Yesu iko na ubiri nafasi mmoja hivi.
Lazarus got sick, but they had a news. They heard that Jesus is preaching somewhere.
Wakasema, mwende mumwambie Yesu kama Lazaro amegonjwa.
They said, go and tell Jesus That Lazarus is very sick.
Lakini sababu Yesu alikuwa huko upande, sababu mkono wake ilikuwa ngambo ingine, alijua Lazaro ni rafiki yake, Na alijua Lazaro iko pale, Lakini hakuacha kufanya kazi ya baba yake,
But because Jesus was on the other side, because his hand was on the other side, he knew Lazarus was his friend. He knows Lazarus is there. But he didn't stop doing his father's work
sababu aende kumponya Lazaro.
So he can come and heal Lazarus.
Sijui unanielewa?
I don't know if you understand me.
Lakini kila leo, wakati walikuwa wakikuwa kule, Yesu hakuenda kwenye Lazaro iko.
But each day, when they were there, Jesus didn't go where Lazarus was.
Kisha Lazaro akafanya nini? Lazaro akakufa.
And then Lazarus died.
Wakati Lazaro alikufa, wakamkamata wakamzika.
When he passed away, They took him and buried him.
Bwana tusaidie.
Amen.
Rafiki wa Yesu akazikwa.
A friend of God was buried.
Unajua, wakati uko rafiki wa Yesu, kuna vitu vingine ambavyo utavipitia, kuna shida ambayo ingine utaipitia, Lakini nakuambia hiyo shida ambayo unaipitia Lazima iendelee.
You know, the friend of Jesus, there's other thing that you're gonna go through. The problem is gonna go through. I'm telling the problem you're gonna go through. It should continue.
Utafikiria wakati unaomba ndio utajibiwa, lakini sio muda ambao utajibiwa.
There's a time you pray, it's gonna be But not the time you're gonna be answered.
Yesu anangoja kwanza ugonjwe, Sababu yeye ndiye ana uwezo ya kila kitu yoyote.
Jesus is waiting for you to be sick. He's the one who can do everything.
Yeye ndiye ana uwezo ya kufungua kile ambacho uko nacho.
The only one who can open what you have.
Yeye ndiye iko na hiyo uwezo ya kufanya kile ambacho unataka ukifanye, Lakini usifikirie atakifanya wakati wewe unataka.
The only one who can do what you want to do. But don't think he'll do it when you want it.
Anafanya kwa wakati wake.
He'll do it on his own time. Hallelujah.
Lazaro alikuwa pale mzima, Lakini Yesu hakujali.
Lazarus was there, he was okay. But God didn't care.
Kwangu mimi naweza penda na kwa akili yangu najua kama Yesu ndiye aliua Lazaro.
For me, I would like, on my own knowledge, And I say I'm the one, Jesus is the one who killed Lazarus.
Lazima Yesu atapenda upitie kipindi kile kenye uko nacho, Ili wakati atakutoa mahali huko, jina lake litukuke, Utukufu wa Mungu uonekane.
God will allow you to go through what you have. He remove you when you are, so his name can be glorified. Hallelujah.
Ndiyo maana Yesu, wakati walimwambia Lazaro iko anakufa, hakujali.
That's why Jesus, when they told Lazarus was dying, He did not care. Amen.
Usijali wakati unaona maisha unaiendea iko ngufu.
Don't worry when your life become hard.
Usijali wakati unaona changamoto ambayo uko unaipitia.
Don't worry when you get problems.
Usijali wakati ombi ambayo unayohitaji hauipate.
Don't worry when your prayer has been not answered.
Bwana anapenda kwanza hiyo problem ioze,
God wants that problem to be done.
Ikuponde kabisa, Kila mtu akushote mkono, Kila mtu aseme, Waseme ndiyo anamalizika, Hiyo ndiyo mwisho wake, Hiyo ndio tutaona atafikia wapi.
Smash you really. Every person can see you. Everybody can talk about you. Say, "Oh, he has finished." At the end of them. See what's gonna go.
Lakini wewe kuwa rafiki wa Yesu, Sababu ukiwa rafiki wa Yesu, Yesu anaona kila kitu yote.
But you be a friend of Jesus. Be a friend of Jesus, God Sees everything.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Habari ilifika kwa Yesu,
When Jesus got the news,
wakamwambia Lazaro amekufa.
They told him Lazarus has died.
Wakati amekufa, hakujali, Akakaa, akakaa, Ikafika siku tatu, ya ine, akafika akaambia wanafunzi wake, mbele siku ine yenee, twende kwanza huko fasi yetu tulikuwa tukifanya injili.
When he died, he did not care. He sat, he sat. After 3 days, the fourth one, he told his students, Before the fourth time, the fourth day comes, let's go and preach.
Lakini wanafunzi wakamwambia Yesu, tulienda huko wakakupiga majiwe,
They say we went there and they throw stones on you.
kwa nini tutaenda huko tena?
Why should we go there again?
Tumepata habari ya kwamba Lazaro amekufa.
We have the news that Lazarus has died.
Lakini ukisikia katika kitabu ya Yohana
But we hear in the book of John 11 and verse 11.
11 na mstari wa 11 Inasema hivi: aliyesema hayo, kisha baada ya hayo akamwambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nimekwenda nipate kumwamsha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasikia habari ambayo Yesu alisikia Wakati ndugu zake walifika na Lazaro, wakamwambia kusema Lazaro anakufa, Lakini akamwambia ndiyo muda,
Do you hear the news that Jesus received? When friends came, they told him that Lazarus had died.
Jesus told them that's the time.
Akaambia wanafunzi, ndiyo muda wetu huyu.
Told the student that's the time.
Basi Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twende kwake.
Jesus told them, Lazarus has died. Amen.
Kwa nini Yesu alingoya Lazaro akufe?
Why Jesus went for Lazarus to die?
Sikia jinsi aliambia wanafunzi wake, Nafurahi kusikia hiyo habari kama Lazaro amekufa, lakini ni mzuri sababu sikukuwa hapo.
Hear what he told his students. I'm happy to hear the news that Lazarus But it's good because I was not there.
Hey. Woo. Ndugu yangu, unayoipitia Mungu anaona.
My friend, what you're going through, God sees it.
Kuwa rafiki wa Mungu.
Be a friend of Him.
Familia ya Lazaro ilikuwa imekata tumaini, lakini Yesu akasema mimi sikukuwako, Lakini twende sasa kule tufike tuone nini ilikuwa.
Lazarus' family were giving up, but Jesus said, I wasn't there. But let's go and see what happened.
Katika maisha yako nakuambia, wakati unapitia hiyo changamoto, wakati unasikia ndiyo mwisho ya maisha yako, wakati unafikia hapa ndio unakata kitumaini, jua kama ndio hapo Mungu anaenda kuanzia.
In your life, I'm telling you, when you're getting problems, when you feel like you're ending, when you feel like you're giving up, Know that that is time.
Naomba siku ya leo, Kile kenye ulikuwa ndani mwako, Ulikuwa unajua kama hakiwezi kufikia, Ulikuwa unajua hakiwezi kupatikana.
I'm praying today. What is inside you? You know that it's not going to happen. You know you cannot get it.
Muda njoo huu, Wakati umechoka, Hiyo wakati ulikata tamaa, ukafikiria ya kwamba haiwezekani, jua kwamba ndiyo muda ambayo ya Mungu anaenda kufanya.
This is the time. You are tired. The time you give up, and you think it's impossible, That God is going to work.
Acha ufunguliwe siku ya leo.
May you be delivered today.
Acha mwaka huu uwe wa baraka kwako.
This year be a blessed year.
Acha mkono wa Mungu uonekane.
May His hand be upon you. Amen.
Unajua, mara nyingi sisi tunakuwa tunapigania vitu vidogo vidogo.
You know, a lot of time, We fight for small things.
Kitu kidogo ambayo unapata, tunapigania.
Few things that you get, You fight for it.
Vitu vidogo vidogo vinatudistract.
Those small things distract us.
Tunaona kitu kidogo kidogo ambayo iko na wengine, Tunasema, oh, afadhali.
We see something that people have. We see,
Lakini napenda nikwambie, unachokiona na mtu mwingine kisikusumbui, sababu Biblia inatuambia Bwana anabariki kwa muda wake.
I want to tell you, what you have with some people, don't let distract you. Because the Bible is telling us, God bless on His own time.
Kuwa rafiki wa Mungu.
Be a friend of God.
Simama wewe na peke yako, kamata mahitaji yako.
Stand up by yourself. Get your prayer.
Lazaro alikufa, kisha siku 4 Bwana akasema naenda kwa Lazaro, na wewe utaanguka, Utapoteza, Utakata kutumaini, Lakini Bwana siku ya leo anashuka kwenda kukuonesha makuu, anaenda kukutendea, Utaona muujiza wake mwaka huu.
Lazarus died. After 4 days, You fell. Lose. Give up. Work for you. You'll see His miracles this year. Hallelujah.
Tuache vitu vidogo vidogo, Karibia Yesu.
Leave those small things. Come close to Him.
Lazaro, Yesu alikuwa amekufa, Lakini ukisoma Biblia, Yesu akaenda.
Lazarus died. If you read the Bible, God went there.
Alipofika hapo, akakutana dada yake.
When he reached there, he found his sister.
Mimi siende kusoma na maandiko yote kwa pale.
I'm not reading everything.
Ukiingia katika Yohana 3 na 9 na mstari mpaka wa 14, inasema Yesu alipofika wakamuona Yesu anakuja.
If you read the book of John, it's saying, when Jesus came, they saw Jesus.
Mara moja dada yake akamwona Yesu, Akakimbia akasema Yesu, akasema Yesu, ungelikuwa huko rafiki yako Lazaro amekufa.
That time the sister saw Jesus. He ran and said, Jesus, Jesus, if you were there, Your friend Lazarus.
Yesu anafanya vitu kwa marafiki.
God does.
Yesu anatenda sana na marafiki.
Work with friends.
Wakati unakuwa rafiki wa Yesu, ndipo utaona unatokea mara moja.
When you become his friend, It's when you see things coming.
Yesu akawaambia Lazaro analala, msijali, Lazaro atafufuka.
And Jesus told them, Lazarus is sleeping. Don't worry, he'll come back.
Lakini Maria akasema nini?
But Mary said, the sister said,
Huyo dada yake akasema, ndiyo najua wewe ndiyo ufufuko, lakini najua atafufuka hiyo siku ya mwisho.
Yes, I know you're the one, but I know he'll rise on the last day.
Bwana akamwambia, mimi ndiye ufufuko na uzima.
I said, I'm the one who can rise.
Ni kusema Yesu aliacha Lazaro akufe ili wale waone makuu ya Mungu, sababu aliambia wanafunzi wake akasema, sikukuwa pale, twende sasa.
It means God let Lazarus die so people can see God's glory. Told his students, say, I wasn't there. Let's go.
Yesu akawaambia twendeni kwenye kaburi yake.
And Jesus said, let's go on the grave.
Tukisoma Yohana 11:3 na 9 tunasema nini? Yesu akasema, alipofika kwenye kaburi, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Unasikia neno ambayo Martha alimwambia?
You hear the word that Martha said.
Dada yake akamwambia Yesu, ndiyo unasema tutoe lijiwe, lakini tunajua kama huyu mtu anakuwa maiti.
You say, But this person dead.
Sasa inakuwa siku 4 anakufa.
It's 4 days since he died.
4 inasema ni Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
And Jesus told him,
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili nipate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Bwana asifiwe.
Amen.
4 na 3 nasema, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akaondoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungue mkamwache aende zake. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Unasikia wakati Yesu alifika mahali hapo, wakamwambia anakuwa siku 4 ananuka.
You hear when Jesus come there, they told him it's been 4 days.
Yesu akasema yeye ndiyo ufufuko na uzima.
And Jesus said, I'm the one who can rise.
Nafikia kukuambia kilo pale vile, hiyo shida ambayo unaifikia lazima ipite kwanza, labda uipigie changamoto, acha ioze, acha ukate tamaa.
I'm telling you this. Problem that you have, first, you have to go through it. Let it rust. Give up.
Lakini sababu wakati unakata tamaa ndipo Bwana aenda kukutendea makubwa.
But when you give up, it's when God is going to work.
Lazaro alikufa, lakini alifufuka.
Lazarus died, but he got right.
Napenda nikuambie na wewe siku ya leo, ile ambayo ulifikiria ya kwamba haiwezekani, lazima itawezekana.
I'm telling you today, what you think it's impossible, it will be possible.
Bwana anairuhusu upitie kipindi ambayo unaipitia ili utukufu wa Mungu kuje uonekane.
God is allowing to go through His glorify can be.
Wakati utukufu wa Mungu itaonekana, kila mtu atashangaa.
When it shows, everybody will be confused.
Wakati mkono wa Mungu utaonekana, kila mtu atashangaa.
When the hand of God comes, everybody will be
Ndio maana unaipitia hiyo changamoto, ndio maana tunasikia hiyo changamoto.
That's why going God. That's why we hear those
Lazima tukufe kwanza, tuoze kwanza, tukue harufu, watu watuchukie, watu wakuseme, maisha ione nguvu, ili Bwana wakati atakutoa mahali kwa huko, utukufu wake uonekane.
should die first, roast, smell bad, people come against us, people talk bad about you. They have black people So when God remove you, so his name can be glorified.
Lazaro alikufa.
Lazarus died.
Hiyo Lazaro alikufa, sio Lazaro aliamka,
When he died, he's not the one who rised.
sababu Lazaro alikufa na vile vitu vyake vya Lazaro vyote vilikufa, akaamuka, akaamuka na jina mpya.
Because Lazarus died, everything was dead. He came with a new
Na wewe naomba siku ya leo Mungu akutendee, akuamushe na jina mpya, ili ulimwengu mzima ione makuu ya Mungu, ili kila mtu aseme Yesu ni Bwana.
God help you. Rise you with a new name. So the whole world can see his glory. Everybody can talk. God is good.
Ni kwetu sisi kuwa rafiki wa Mungu.
It's for us to become friends.
Ndugu yangu, kuwa rafiki wa Mungu.
Be a friend of Jesus.
Kaka yangu, kuwa rafiki wa Mungu.
My brother, be a friend of Jesus.
Ukitaka ufikie mambo makuu,
If you want to get great things,
ukiona neno kuu,
if you want to get big things,
kuwa rafiki wa Mungu.
Be a friend of Him.
Naomba neno la leo libaki ndani yako,
I pray for this word to stay inside you and work on it
uitafakari na uone mkono wake.
And see His hand.
Jitahidi kuwa rafiki wa Mungu
Be a friend of Him,
na Mungu atakubariki.
And God will bless you.
Acha neno la Mungu libaki katika uwezo wa jina la Yesu. Amen.
Clap. You can do better than that. Clap. God is so good. He has spoken to us, brother and sister.
Mungu ni mwema, ameongea na sisi leo.
He's telling you and me
Anakuambia we na mimi Kuwa rafiki wake,
to be his friend. Be a friend of Jesus.
Kuwa rafiki wa Yesu,
And you're gonna see everything is gonna resurrect in you.
Na utaona kila kitu itakuwa mpya.
Like Lazarus was dead, but the way he was a friend of Jesus,
Vile Lazaro alikufa, lakini vile alikuwa rafiki wa Yesu,
Jesus raised him from the dead.
Mungu akamfufua tena katika wafu.
So you're gonna see this year, as Pastor Simon said,
Utaona hii mwaka kama vile mtumishi amesema,
many things are gonna be resurrected in your life.
Vitu vingine itakuwa mpya mwa maisha, furaha,
Joy, peace,
amani,
finance,
finance,
good grade in school.
Alama nzuri kwenye shule,
Our church is gonna increase.
Kanisa itaongezeka.
Do you believe?
Unaamini?
Papa Simon read in the Bible, uamini tu, just believe.
And the pastor said just believe.
And the stone is gonna come out.
Na jiwe itatoka.
And you'll receive.
Na utapokea.
Papa Simon, Papa Simon,
Mtumishi,
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Endelea kunaingia ndani na kutuletea neno kama hii.
Continue being anointed, bring us good words.
Wale wenye iko kwenye mitandao, karibuni next Sunday mkuje mupate neno.
Those on the social media, welcome next Sunday and receive a word.
Transportation Mungu atakuwa na arrange, mtakuwa mnakuja mnapata neno la uzima mwa hii Windsor.
And but with the transportation, God will take care of it and you receive good word in this Windsor.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Why am I jumping?
Kwa nini naruka?
It's good time.
Ni wakati mzuri sana.
The time you can show God that you love Him.
Ni wakati ambao unaweza kuonyesha Mungu kama unampenda.
You're gonna show Him that you are His friend by giving your friend, your offerings and your tithes.
Utamwonyesha kama uko rafiki yake Kwa kumtolea sadaka.
Haleluya.
Amen.
Mbele tuendelee, ndaongea kidogo juu ya sadaka.
Before we continue, I'll talk a little bit because of the offering.
Baba, mama,
Father, mother,
wale watoto wenye wiko under 13,
the kids who are under 13,
mko mnawapatia hata ilo mamajiwe ile wajifunze kumtolea Mungu.
Be giving the kids even the coin so they can learn how to be giving offerings.
But those who are 13
Na wale ambao wako miaka 13 na juu,
and above, you can do extra chores and your parent will bless you, your neighbor will bless you. You can cut grass here and there, get money and bring in the house of the Lord. And then you're going to see how you're going to become rich when you learn how to give God. Amen.
Amen, amen, amen.
I'm about to give also. Kila mtu afungue mkandara tumtolee Mungu.
Everyone open your
I'm gonna give my little ones.
Na wapatia wadogo, wale wadogo.
Yeah, Jordan, you like, yeah? You can have this. Joshua.
Amen, amen, amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.